Pale watu wenye hisia kali za mrengo wa kulia wanapokuzunguka kwenye maonyesho na kuna polisi aliyesimama tu na kuangalia watu 15 wakikuita jina baya.
Ein rechter Mob Jahrmarkt um einen steht und da steht ein Polizist und über einen geschrien,
Kumbukumbu kama hizi zinakufanya utilie shaka kama kweli unakaribishwa kwenye nchi hii.
weiß ich, 15 Personen auf einen einbrüllen.
Asa ni binti aliyezaliwa na raia wa Sudan waliokuja Ujerumani kwenye programu ya kubadilishana wanafunzi. Alikulia mjini Leipzig iliyo mashariki mwa Ujerumani, ambapo maisha ya watu weusi yalikuwa magumu miaka ya 90.
Nach wie vor wahrgenommen als
Nimegundua kuwa nimekuwa nikizizuia kumbukumbu zangu na mambo ya kuumiza yaliyonikumba miaka ya nyuma, na nilijua pia tangu mwanzo kuwa siwezi kutegemea msaada wa polisi wakati wote kunapokuwa na hali ya kutia shaka.
Man muss auch in letzter Zeit aufpassen, dass ich sehr viele Erinnerungen verdrängt habe. Sehr viele traumatische Erlebnisse, damals auch von früh auf wusste, dass ich nicht in zwei
Afrozensus ni utafiti wa kwanza unaorekodi visa vya kibaguzi kwa watu weusi nchini Ujerumani. Kumekuwa na utafiti kidogo juu ya kupinga ubaguzi kwenye taifa hili. Afrozensus inataka kuziba pengo hili.
Tupo hapa, sisi ni sehemu ya jamii, hatuwezi kunyimwa haki ya kuishi na sote tunaweza kuzungumza kuhusu watu weusi na Waafrika kwa utulivu bila hofu.
Kwa mujibu wa taasisi ya Mediendienst Integration mwaka 2019, Ujerumani ilikuwa na takriban visa 8,000 vya uhalifu wa kibaguzi. Hata hivyo, idadi kubwa ya visa haviripotiwi. Wataalamu wanasema moja ya sababu huenda ikawa ni ubaguzi katika ngazi ya taasisi.
Kwa Ujerumani, ubaguzi wa rangi haujajadiliwa sana. Tuna uelewa mdogo sana wa ubaguzi na zaidi umewekewa kikomo kwenye haki za kisiasa. Lakini ukweli kwamba ubaguzi wa rangi unaweza kuwepo katika ngazi zote na miundo yote bado haujaeleweka.
Afrozensus inalenga kupanua uelewa kwenye jamii ya Ujerumani katika kukomesha ubaguzi.
Man wird schon noch nach wie vor wahrgenommen.